Tuheshimiane. Hamwezi kuwa kwa kona moja hapa mfanye kazi na kusumbua watu Kenya hii. Haiwezekani. Na mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, na usikie kwa umakini. Tulikushinda kura tukiwa kwa kichaka, wewe ukiwa na serikali na kila kitu. Wacha kudharau William Ruto. Hiyo yako ni madharau. Madharau mingi sana. Rigathi Gachagua ndio deputy president wa Kenya. William Ruto ndio rais, anakalia ile kitu ulikuwa unakalia ya Kenya. Ile ulisema sijui haitawezekana, sijui nini itafanyika. Mimi nataka nikuambie, asiyekubali kushindwa sio mshindani. So wewe enda retire, retire kama Moi. Moi aliongoza nchi hata kama alipigwa akienda nyumbani, lakini alinyamaza because alikuwa anajua amemaliza kazi yake. Kama wewe unajua umemaliza kazi yako, enda unyamaze na usitutishe. Usitutishe na hiyo pesa umepora. Hakuna mtu ako na mali Central and East Africa kama ya kwa Kenyatta. Kwani baba yako alikuwa na akili kiasi gani? Wewe ulikuwa na akili kiasi gani? Heshima yenye Wakikuyu walikupatia jamii yako na heshima yenye Wakenya walikupatia, wakapatia baba yako, wakapatia familia yenu, usichukulie hiyo heshima utuanze kututemea mate na kutupaka mafi. Wewe mwenyewe ndio unajipaka mafi.
Correct.
So msikuwe mkizunguka msifikiri sisi tumenyamaza. Sisi tulinyamaza kwanza tuchukue watamu wa uongozi. Tulisema sisi sio watu wa kurevenge. Mliona ile siku nyingine ule Matiang'i aliongea matope hapo kidogo. Kuitwa tu DCI mara moja akakojoa, akatoa ulimi nje, alikuwa na pressure, sijui alikuwa na nini. Tukasema hakuna haja hii mtu akufe kwa mkono wetu, tukamwacha. Msifikiri sisi ni wajinga. Sisi tumeandika statement mara zaidi ya 30 huko DCI. Watu wengi wamefungwa, watu wengi walifanyiwa ukinyama. Mmetesa maaskari wenye mlikuwa mnapatia hawa directions, mkiambia askari fanya hii na hii na hii na hii. Mmetesa watoto wa watu, mmeua askari. Tunatafuta namna ya kulete uchumi kuje juu, maaskari wetu wapate njia ya kuishi. Hamwezi mko mna, can you imagine, hata askari wa Kenya ni wazuri sana. Mnakimbisha askari na mawe na hawafanyi chochote. Halafu na unajua huyo askari ni binadamu kama wewe. Sasa ile atageukia kupiga utaanza kusema sijui nini. Nilikuwa nasikia Babu Owino ananiambia ati oh, watu wangu wamekufa Embakasi. Wewe ni mjinga sana Babu Owino. Hiyo degree saba haikusaidii kitu yote. Ni matope iko kwa kichwa yako. Kwa sababu unaendesha watu yako kwenda kufanya maandamano kila siku na kupora mali ya watu. Badala mfunze watu biashara. Mwende mchukue pesa ya Hustler Nation. Mfanye naye biashara, mjifunze biashara kutoka chini. Hakuna kitu utapata kutoka juu. Na tuache kudanganyana hii Kenya. Hii Kenya si ya mama ya mtu, hii Kenya si ya mtu. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50.
Correct.
So mkiona tukinyamaza hii Uasin Gishu na hii Kenya ingine, si ati hatuna akili ama hatuna nguvu ama hatutaki uporaji ama hatuna waporaji. Hata sisi tuko na waporaji na tuko na watu wote, lakini ni ile tunataka tufunze watu taratibu ya kutafuta mali na kutafuta maisha unaanzia chini. Lakini wewe toka tu Bondo umepanda basi uende ukae Nairobi, ukae Kibera, unataka kwenda kuchukua simu ya mtu kwa street. Unatoka hapo unataka chakula ya bure, mrudi kwa shamba mpande mahindi kama sisi wetu wengine na mfanye. Na tunataka tuambie serikali tunaenda kuteremsha bei ya mbolea na hayo mambo ingine, lakini pia lazima tuweke standard na tuweke sheria ya chakula ya mahindi na kila kitu. Halafu mnatuambia leo ati Raila anasimama kabisa, Raila Odinga my friend, unasimama mbele ya watu na kusema ati gharama ya maisha. Si tukichukua wadhamu ya serikali ya uongozi, mahindi ilikuanga korogoro moja 250.
Yes.
Sasa ni 170. Na bado tutateremsha, na mimi najua ile kitu inakutisha sana. Unajua baada ya mwaka hii ile kitu inaenda kufanyika. Wacha kudanganya Wakenya. Tulipata bei ya unga ikiwa juu, tulipata bei ya petroli ikiwa juu, tulipata bei ya kila kitu ikiwa juu. Ile kitu tu tunajua bei yake ilikuwa juu na ilikuwa ni ya kwa nani? Ni ya maneno ya maziwa. Na ndio tumesema pia mwananchi, hii serikali ya Kenya Kwanza inaenda kupanga bei ya maziwa ifike shilingi 60 70, na haitabadilishwa kwa supermarket. Kama mnataka kufunga Brookside mtafunga, lakini lazima tuambiane ukweli, mwache upuzi. Hii Kenya si ya mtu, hii Kenya ni yetu sisi wote. Na pia nataka niombe bishops wetu na viongozi wa kanisa, nyinyi pia mchukue jukumu, mwambieni hao watu ukweli. Ninaona wengine wanaongeanga ni kama na ndio mimi naambia nyinyi, hata hii mbinguni kwenda iko na kazi ngumu. Ni watu wachache sana wataenda mbinguni. Mtakuwa mnashangaa, unauliza kwani fulani hakufika mbinguni? Kwa sababu wale wanasema ukweli ni wachache sana. Tuambiane ukweli katika nchi yetu na tuombee nchi yetu na tukue watu wa ukweli, na hii nchi itaenda mbele. Na ya mwisho, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Martha Karua, mtu ya bangi ya Wajackoyah, Kalonzo Musyoka, Na hiyo timu yenu yote hiyo, hiyo squad yenu, hamwezi ukatutisha. Sisi sio watu wa kutishwa. Sisi ni watu tunaheshimu tu na tumenyamaza. Lakini kutishwa naye hamwezi kututisha. Na ndani nirudie tena niwaambie, hakuna mtu anabeba mtoto kwa mgongo na hakuna mtu ako na mimba. So msifikiri mnaweza kututisha. Hamwezi kututisha. Ni heshima ya Wakenya, ni heshima ya Mungu na tabia zetu. Ndio tukasema wacha tuache yaliyopita. Lakini ile iliporwa tutasema ni kina nani walipora. Lakini msifikiri sisi ni wajinga wenu. Hakuna mtu mjinga hii dunia na hakuna mtu mjinga kwa Kenya Kwanza. Ni watu watulivu. Naona mnaingilianga Rigathi Gachagua sana, sijui amefanya nini. Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii. Hakuna mwingine amewahi patikana ako na akili kama huyo. Na anajua ile kitu inatakana. Hiyo handshake tawe, hakuna handshake. Sahau mambo ya handshake.
Hakuna.
Utuongeleshe mambo ya kwenda nyumbani, retirement tutakupangia. Ofisi ya retirement, ofisi ya opposition tutakupangia. Lakini handshake sawa, hata ukitafuta wazungu, hata ukijifanya, nilikuwa naona jana mnapigia wazungu kelele. Ati sijui wanakuja wazungu ni wajinga, wamekaa Nairobi wajui nani alikuwa anaenda kushinda kura. Before kura ipigwe huku sikia wazungu wakiambia watu wao kwanza, especially from America, waliambia watu wao watoke Kisumu. Nafikiri walikuwa wajinga. Hawako wanajua kura inaenda upande gani. Mwache ujinga. Na mimi nauliza, wewe uibiwe mara ya kwanza, uibiwe mara ya pili, uibiwe mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. You are a fool. Hata mimi nikiibiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, si unakubali wewe ni mjinga? Na si uibe kama inaibiwa. Na kama inaibiwa mlikuwa na serikali yote na kila kitu, si muibe. Mwachana na Chebukati. Mwachana na Rigathi Gachagua. Mwachana na Ichung'wah. Mwachana na hawa watu wote. Hiyo ni timu kali. Na bado tutawanyorosha hapa mbele vile mnakaa. Na tutawanyorosha 2032 tena na hii group ya kina Ichung'wah na wengine. Na tutawanyorosha bado huko mbele. Na wewe Raila Odinga, can you groom someone from Nyanza? Wacha kukwamia kwa kiti. Hii kiti kwani ilikuwa familia kwa Raila Odinga? Kwendeni kabisa. Na nimemaliza.